Almas'alatu sadisatu was-sab'un, mas'ala ya 76. Almakru shadidu, vitimbi vikali. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wanayo watu wakati wa ujinga ni almakru shadidu, ni vitimbi vikali, vitimbi vikubwa. Litathbiti shirki, ili kuithibitisha na kuipa nguvu shirki. Wa daf'u lhaqi, na kuiondosha haki. Kwa hiyo watu wanafanya vitimbi vikubwa ili shirki iweze kubakia na shirki kuwa na nguvu na kuiondosha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo almakru alkubaru, vitimbi vikubwa, kafi'li qaumi Nuhin, kama vile kitendo cha watu wa Nuhu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, walikuwa na vitimbi vikali kwa ajili ya kuipa nguvu shirki na kwa ajili ya kuipa nguvu ukafiri na kuisukuma na kuiondoa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema almakru, vitimbi, huwa isalu almakruhi, ni kumfikishia mtu mambo mabaya, ni kumdhuru mtu, bitariqatin khufya, kwa njia ya kujificha, kwa njia iliyojificha. Wa huwa nauani, na vitimbi viko aina mbili. Makrun hasanun, kuna vitimbi vizuri, wa makarun sayyiun, na kuna vitimbi vibaya. Kwa maana ya vitimbi ni kumkera mtu na kumuudhi mtu kwa njia ya kificho, hivyo vinaitwa ni vitimbi. Na shekhe akasema vitimbi viko aina mbili, kuna vitimbi vizuri, lakini pia kuna vitimbi vibaya. Almakru sayyi'u, vitimbi vibaya, huwa alhiyalu alkhafiya, ni hila iliyojificha, liisali sharri, kwa ajili ya kuifikisha shari, liman la yastahiquhu, kwa mtu ambaye hastahiki kufanyiwa mabaya, kwa mtu ambaye hastahiki kufanyiwa shari. Hivyo vinaitwa ni vitimbi vibaya. Kwa vitimbi vibaya ni mtu kufanya hila, hila iliyojificha kwa ajili ya kumdhuru mtu, kwa ajili ya kumfikishia mtu shari, lakini mtu huyo hastahiki kufikishiwa shari hiyo wala hastahiki kuudhiwa. Qala ta'ala fi qaumi Nuhin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na watu wa Nuhu, wa makaru makaran kubbara, na walifanya vitimbi vitimbi vikubwa. Waqalu, na wakasema, la tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu. Yani yale masanamu ambayo yalitengenezwa, watu wa Nuhu wanafanya da'wa na wanapita huku na kule, wanawaambia watu msije mkaacha miungu yenu kwa sababu ya huyu Nuhu, msiache miungu yenu. Wala tadharunna Wadda, wala msimuache Wadda. Wadda ni sanamu lililotengenezwa kwa kuchukua sura ya mtu mwema. Huyo mtu alikuwa anaitwa Wadda, na sanamu likatengenezwa likaitwa jina lake na limetengenezwa kwa sura yake. Kwa hiyo watu wanaambiwa wala msije mkamwacha huyu Wadda, wala Suwaa, wala msije mkamwacha Suwaa, wala Yaghutha, wala msije mkamwacha Yaghutha, wa Yauqa wa Nasra, na wala msije mkamwacha Yauqa na Nasra, msiwaache hao, endeleeni kuwaabudu. Waqad adallu kathira, Na hakika walipoteza watu sana, na hakika waliwapoteza wengi. Sheikh Fauzan anasema walkubaru huwa alazim. Kubar yani ni vitimbi vikubwa vikubwa. Fahum yamkuruna binnasi, wao walikuwa wanawafanyia watu vitimbi, makran adhima, vitimbi vikubwa, bihadhihi alhiyal, kwa hila hizi ambazo walikuwa wanazifanya, wa hadhihi turqu alkhabitha, na kwa kutumia njia hizi zilizokuwa mbaya, allati yad'unahum biha ila shirki, njia ambazo walikuwa wanalingania kwa kupitia njia hizo watu waweze kuingia katika ushirikina, kuyaabudu masanamu. Wa idha jaatuhum da'watu at-tauhidi, na wanapojiwa wao na da'wa ya tauhidi, da'wa ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hadharuhum minha, wanawatahadharisha watu na da'wa hiyo. Haya mambo yalikuwepo wakati wa ujinga, lakini mpaka leo hii mambo haya yapo, kama nilivyotangulia kusema kwamba mtu anapokuwa anawalingania watu katika kumpokesha Allah, watu wanaanza kuwatahadharisha watu na mtu huyo kwamba jamani, huyu mwacheni, huyu msimsikilize, huyu nayo kila siku anazungumzia tauhidi, kila siku ushirikina, hana mada ya kuongea, huyu msimsikilize. Hadharuhum, wanawatahadharisha watu na mtu ambaye analingania tauhidi kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu ambaye anawalingania watu waachane na ushirikina. Jamani, msimsikilize huyu. Wakati wa Nuhu anapozaliwa mtoto, kanapokuwa kuwa, kanachukuliwa kanapelekwa kwa Nuhu, anaambiwa unamuona huyu jamaa, huyu usije akamsikiliza maneno yake milele, ni mtu mbaya, usimsikilize. Hayo ni mambo ya kijahilia na mpaka leo hii yapo. Watu wanafanya kampeni watu wasiingie katika darsa za tauhidi, watu wasiingie katika mihadhara ya kutahadharishwa na ushirikina. Watu wanawatahadharisha watu, wao hawataki kukaa, lakini pia wanafanya kampeni na kuwatahadharisha watu wasiweze kukaa. Haulai la yuriduna, wanawaambia kwamba hawa ambao haulai yuriduna an yataraasu alaikum, hawa wanataka wawakalie tu juu. Huyu anakuja anazungumza mambo ya tauhidi, anakuja sijui anazungumzia sijui ushirikina. Huyu bwana msimsikilize, lengo lake kubwa anataka kwamba yeye ndo awe juu. Wayuriduna an yatafaddalu alaikum, na wanataka wajione kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Kama wanatahadharisha kunako na ushirikina, wanataka kujifanya kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo watu hawa msiwasikilize. Hao walikuwa ni watu wakati wa Nuhu alayhi salam, lakini watu wa namna hii mpaka leo wapo, watu ambao wanapenda ushirikina, watu ambao wanaipinga tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapo. Na Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari na watu wa namna hii. Watu wanatakiwa wawe na tahadhari na watu kama hawa, watawaingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekulingania katika tauhidi, huyo ni mtu wa kheri na ana kheri na wewe. Mtu ambaye anakutahadharisha na ushirikina, huyo ni mtu wa kheri na ana kheri na wewe, msikilize. Fatahsinu alqabih linnas, yani kulifanya jambo baya lionekane ni zuri kwa watu. Wa taqbihu alhasani, na lile jambo zuri lionekane ni baya. Yani jambo baya lionekane ni zuri kwa watu, na jambo zuri lionekane ni baya kwa watu. Huwa almakru alkubaru, hivyo ndio vitimbi vikubwa. Jambo baya linazungumziwa kwa sura nzuri na linasemwa kwa majina mazuri mazuri, lakini jambo zuri linasemwa kwa majina mabaya mabaya.
Leo ni watu wangapi wanaogopa kuingia katika suna kwa sababu ya maneno ya watu, kwamba jamii itanionaje, watu wangu watanionaje, marafiki zangu watanionaje, watu ambao nimesoma nao watanionaje nikiingia katika suna na nikawa ninaishi kisuna, ninaishi kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ninavaa kama alivyokuwa anavaa Mtume, ninaswali kama alivyokuwa anaswali Mtume. Sasa ikiwa nitakuwa hivyo, jamii kwa ujumla itanionaje mimi? Kwa hiyo hivyo ni vitimbi ambavyo la yazalu yuzawiluhu du'atu dhalali, ni vitimbi ambavyo hawaachi kutumia walinganizi wa upotevu, kadiman wa haditha, wa hivi sasa na wa zamani, wote wako hivyo. Siku moja kuna mmoja namsikia kwenye mitandao ya kijamii anasema kuzungumzia tauhidi ni jambo ambalo halifai. Hao wanaolingania tauhidi, anasema hao huo ni Ukatoliki. Wanaolingania tauhidi huo ni Ukatoliki. Huyo ni Muislamu anasema maneno kama hayo, na watu wanamuona kwamba huyu ni shekhe. Hao ni walinganizi ambao wanalingania upotevu wa kuwapotosha watu na kuwaingiza katika dhalal. Kwa hiyo wao wanafanya kazi ya kulingania katika upotevu tangu zamani na mpaka hivi sasa, lisarfi nasi, kwa ajili ya kuwaepusha watu anil haqi, na haqi, wa ila albatili, na kuwaingiza katika batili, wa ikhrajihim minan nuri, na kuwatoa watu katika nuru, ila dhulumati, kuwaingiza katika giza. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni kipenzi au ni rafiki wa wale ambao wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati, Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa watu kutoka katika giza ila nuri, na kuwaingiza katika nuru. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, awliyauhum at-taghutu, marafiki zao vipenzi vyao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri, wanafanya kazi ya kuwatoa watu kutoka katika nuru ila dhulumati, na kuingia katika dhulma, na kuingia katika giza la ukafiri. Ulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wao ndani ya moto watakaa milele. Waqala ta'ala, na amesema Allah katika aya nyingine, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, anasema na kadhalika tumejalia kwa kila mtume aduwan shayatin al-insi wal-jinni, tumemjalia kila nabii ana maadui, kila nabii ana maadui ambao maadui hao ni mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Hao ni maadui ambao Allah amejalia wapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao maadui pia tunaweza tukasema kwamba kila anayelingania katika haki Allah amejalia kuna maadui. Tena wengine wanaonekana kama ni Waislamu, lakini ndio wanawatahadharisha watu na walinganizi wa kheri na walinganizi ambao wanalingania katika tauhidi. Kwa hiyo Allah anasema na kadhalika amejalia katika kila nabii, amemjalia adui. Adui huyo ni katika mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, wanaambiana wao kwa wao, zukhrufal qawli, maneno mazuri mazuri, maneno ya kupamba pamba, ghururan, kwa njia ya uongo. Walau shaa rabbuka, lau angelitaka Mola wako, ma faaluhu, wasingefanya hivyo. Fadharhum wama yaftarun, Waache na yale ambayo wanayazua. Kwa hiyo waache na uzushi wao na uongo wao ambao wanaufanya, waache. Itafika siku tu watakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watalipwa na Allah kutokana na yale mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo watu huwa wanaambiana, huyu anamwambia huyu, huyu anamwambia huyu. Kwa hiyo usishangae kuna siku wanaweza wakakufuata na wewe wakakwambia maneno ya batili kabisa. Muislamu unatakiwa uwe na tahadhari na hayo. Sheikh Fauzan anasema utrukuhum wa kadhibuhum, waache wao na uongo wao, wala taltafti ilaihim, na wala usiwageukie. Fahadha fihi, katika maneno haya ndani yake annahyu anil isghai, kuna makatazo ya kusikiliza au ya kuwasikiliza liduati dhalali, walinganizi wa upotevu, wale ambao wanalingania watu kupotea. Hutakiwi wewe uwe ni mwenye kuwasikiliza, achana nao, wapuze, hawana maana hao. Illa ala sabili ma'rifati batilihim, isipokuwa unaweza ukawasikiliza kwa njia ya kujua zile batili zao ambazo wanaziongea, liraddihi, kwa ajili ya kuja kuziradi, kwa ajili ya kuja kuzijibu, kwa ajili ya kuja kuzirekebisha, kwa ajili ya kuja kuzikemea. Wewe unaweza ukasikiliza wale walinganizi ambao wanalingania upotevu kwa ajili ya wewe kuja kuweka sawa. Kama nilivyosema, hata katika mitandao ya kijamii kuna watu ambao wanalingania, kuna walinganizi ambao wanalingania katika ukafiri, wanaolingania katika ushirikina, wapo wanalingania. Sasa wewe unaweza ukamsikiliza kwa ajili ya lengo la kuja kumjibu, kwa ajili ya kuja kuwaweka sawa Waislamu, kwa ajili ya kuja kuwatahadharisha Waislamu na hilo, unaweza ukamsikiliza. Lakini kama si lengo ni hilo, hutakiwi wewe kusikiliza maneno ambayo wanayazungumza wapingaji ambao wanaipinga haki na kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwasikilize, achana nao. Wakati mwingine unaweza ukawasikiliza na wewe hauna elimu ya kuweza kumjibu, ukamsikiliza, inafikia mahala unaanza kuwa na shaka, mbona haya yanayozungumzwa zungumzwa kama yana ukweli ukweli fulani, haya mambo yanayozungumzwa mbona kama vile yana ukweli. Ni kitu gani kinachokufikisha hapo? Kinachokufikisha hapo ni kwa sababu umesikiliza maneno hayo ya huyo anayelingania watu katika upotevu, na wewe hauna elimu, unaweza ukapotea. Mwisho shekhe anasema wal makru alhasanu, na vitimbi vizuri, huwa iswalu dharari, ni kufikisha madhara, liman yastahiquhu, kwa yule ambaye anastahiki kufikishiwa madhara, min tariqi khafiyin, kwa njia ya kificho, uqubatan lahu, iwe ni adhabu yake. Kwa kama unaweza kumfikishia mtu madhara ya mtu ambaye anastahiki, mfano labda ni mpingaji anapinga dawa ya haki, ukamfikishia madhara kwa njia ya kujificha, kwa njia ambayo ni ya kificho, iwe ni adhabu kwake yeye. Hivi vinaitwa ni vitimbi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu huyu anapinga haki na anaipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayamkuruna, na makafiri wao huwa wanafanya vitimbi, wayamkuru Allahu, na Allah anawalipa kutokana na vitimbi vyao. Kwa hiyo huwa wanafanya vitimbi kuwafanyia watu wa haki na kuwafanyia mitume na kuwafanyia maduati wa kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa kutokana na vitimbi ambavyo wanavifanya. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamakaru, na walifanya vitimbi, Wa makara Allahu, na Allah akawalipa kutokana na vitimbi walivyovifanya. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kulipa vitimbi. Wewe umefanya vitimbi, utalipwa vitimbi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, walikuwa wanafanya vitimbi vikubwa kwa ajili ya kuipa nguvu shirki na kwa ajili ya kuupa nguvu ukafiri, lakini pia kuhakikisha wanaitokomeza haki na kuiondoa haki na kuifunika haki kwa kutumia vitimbi ambavyo walikuwa wanavifanya. Na haya mambo yako mpaka leo. Mtu ambaye analingania dini ya sawasawa, wanaweza wakamfanyia vitimbi, wanaweza wakamuita majina mabaya mabaya, wanaweza wakaanzisha maneno ya uongo ya hapa na pale. Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari na watu kama hao, ili waweze kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia walinganizi wa kheri, kupitia walinganizi wa haki, kupitia walinganizi wa sawasawa. Kwa hiyo wale watu ambao wanawaeleza watu pembeni pembeni, hao sio watu wema. Ana jambo lake si alilete hapa msikitini. Kwa hivyo jamani, mbona kila siku tauhidi tauhidi, hamna mambo mengine aseme hapa ili aweze kuelimishwa? Lakini anapowafuata watu kule pembeni, huyo mtu ana shari na huyo mtu ni mbaya. Waislamu wanatakiwa wawe wanatahadhari. Haya ni mambo ya kijahil yalikuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga, lakini mpaka leo hii kuna watu wa hivyo. Hivyo tunaelezwa mambo kama haya ili tuchukue tahadhari kubwa kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kutafuta kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia darsa kama hizi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.